Ndugu zangu, dhambi ina nguvu sana kwa mwanadamu wa tabia asili, kiasi ya kwamba washauri nasaha wanawashauri watu wasifanye uasherati ili wasipate ukimwi, wawe waangalifu. Wao wenyewe ndio washerati kuliko. Wako madaktari wanahubiri juu ya usivute sigara utapata madhara haya, utapata madhara haya. Wao wenyewe wanapuliza sigara wanashindwa kuziacha. Dhambi ina nguvu sana. Mtu hawezi kushinda dhambi kwa kumuonyesha eti sinema inaonyesha watu waliokufa kwa ukimwi wakabaki mifupa mitupu, vijiji vizima vikabaki havina watu. Anaangalia, akitoka hapo anasema ajali kazini. Dhambi ina nguvu sana. Nimekwenda nimetembea kule Makete, ndani ndani vijijini, nilienda kuhubiri kule Makete vijijini, Iniho kule ndani ndani kule. Nimeenda nimeonyeshwa, ambia unaona nyumba zote hizi hapa hazina watu, wote wamekufa kwa ukimwi, wote hapa. Majumba yamebaki mahame, hakuna hata wa kuingia. Wameteketea vijiji vizima vizima, wakati ule ukimwi unatafuna vijiji vizima vizima. Ungefikiria kwamba sasa hamna washarati tena, utashangaa pembeni tu hapo hapo watu walivyo makahaba, yani kama hawazioni nyumba zile. Dhambi ina nguvu sana. Dini haiwezi kushinda dhambi. Ndio maana pamoja na dini yako bado ni mlevi, pamoja na dini yako bado unavuta sigara, pamoja na dini yako wewe ni jambazi wa kawaida, pamoja na dini yako wewe unatoa rushwa na kupokea rushwa, pamoja na dini yako bado dhambi ni sehemu ya maisha yako, ni mshirikina tu wa kawaida pamoja na dini ulionayo. Dhambi ina nguvu sana. Inamshughulikia askofu, inamshughulikia mchungaji, inamshughulikia papa. Huwezi kuikabili dhambi kwa kusema mimi ni papa, mimi ni askofu, mimi ni mchungaji, mimi ni padri, bado dhambi itakushughulikia. Oh, mimi naimba kwaya, na kuimba kwaya bado dhambi itakushughulikia. Ndio maana unaona bado kuna hawa wanaitwa watumishi wa Mungu, bado wako hawa wanaitwa waimba kwaya, ni wenye dhambi tu wa kawaida. Dini haiwezi kukupa uwezo wa kushinda dhambi. Nenda kwenye vitabu vya polisi, watu wanaandika dini zao, itakushangaza. Kila mtu Mkristo, Mkristo lakini mlevi, Mkristo lakini amevunja nyumba ya watu, Mkristo amemkaba mtu shingo, ameinyonga. Dini yako Mkristo, wewe unaitwa nani? Paulo. Dhambi ina nguvu sana, ina uwezo wa kumtafuna mtu. Hata ungefunga mara ngapi, huwezi kuishinda dhambi kwa kufunga. Dhambi itakusubiri tu ufunge, ukimaliza bado na wewe. Oh, tuko kwenye mfungo sasa hivi. Mtu anatoka kwenye mfungo, anakaa pembeni tu kidogo, anatukana matusi kilo 50. Dhambi ina nguvu kuliko mfungo. Dhambi ina nguvu kuliko magereza. Umesikia watu hao, rais anawaachilia kwa msamaha, watoke gerezani, wanatoka tu nje pale pale wanaanza kufanya ujambazi. Wakati wamekaa miaka mingi, ungewaza kwa mateso yale hawatarudia. Dhambi ina nguvu kuliko magereza. Ndio maana bila sisi wahubiri kuhubiri juu ya dhambi, magereza hayatoshi. Magereza hayawezi kusaidia kumaliza dhambi hapa. Dhambi ina nguvu mno juu ya mwanadamu. Na kwa sababu hii, wakati wote dhambi ilimshinda mwanadamu.
Viwango vya Mungu havipungui. Viwango vya Mungu vya kuingia mbinguni viko juu sana kama tulivyoona. Mungu bado anataka tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu hapa hapa duniani. Mwanadamu akashindwa kuvifikia vile viwango. Kila kijitahidi bado. Mafarisayo wamejitahidi, wanaingia hekaluni, wanasali asubuhi, mchana, usiku, jioni. Wakati wote anaingia hekaluni, lakini bado ni wenye dhambi. Dhambi ina nguvu sana. Ukisema, oh sasa pombe inanitesa, ngoja niache. Maana yani mimi nikinywa pombe tunagombana na watu. Nikinywa pombe nakuja yani vizuri, lakini navurugana na familia. Ndiyo pombe nakubadilisha, wewe mwenyewe unajua. Mtu mstaarabu, lakini akishakunywa pombe. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja tulikuwa nafanya naye kazi zamani zile, miaka ile zamani. Huyu mtu ni mpole mzuri sana. Siku tu ya kupokea mshahara, yani akipokea mshahara pale pale anabadilika. Ni rafiki yangu namwangalia tu pale pale tayari ananiaga. Akitoka pale, break ya kwanza ni kwenye pombe. Yani hainuki pale. Yani maana yake anaagiza pombe, anaagiza pombe, baa zimefungwa. Wanasema sasa tunafagia. Yeye anaendelea kunywa pombe, anainua tu miguu. Wapitishe mfagio chini. Anaendelea kunywa. Akitoka pale, yani huwezi kuamini. Kulikuwa na sehemu moja hivi, ili kutoka pale kulikuwa na shamba lina matope mengi. Lakini watu walikuwa wanalima mahindi yanastawi. Sasa ilibidi kutoka pale avuke lile shamba ili kwenda upande ule wa pili. Amekuja amelewa, akanasa kwenye lile tope, akashika muhindi. Sasa amelala hapo. Amelala ameshika muhindi kwenye, na miguu yake iko kwenye tope. Msomi anaamka, watu wanapita alfajiri, bado amepiga usingizi, ameshika muhindi. Yani mahindi yamestawi sasa. Kwa hiyo amelishika muhindi mmoja hivi, ndio amelala hapo na miguu yake iko kwenye tope. Dhambi ni mbaya.